إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل وعلا، فلقد فاز المتقون. عباد الله، baada ya kumhimidi Allah na kuzitaka sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu kunako swala la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale ambao watafika mbele ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa wana vazi la uchamungu. Ndugu zangu katika imani, kadhalika usi nafsi wa iyyakum bithabati walistiqama ala alkitabi wassunna, fa inna thabat ala kitabi Allah tabarak wa taala والاستقامة على سنة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم هو مطلب كل مسلم صادق موحد يريد رضا الله تبارك وتعالى والفوز بجنات النعيم. Wasia wangu wa pili kwenu nyinyi ndugu zangu, ninakuhusieni kuendelea kuthibiti na kushikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala, dini iliyokuwa madhubuti, kuendelea kushikamana na kuthibiti katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Fa inna thabata fi dhalik huwa matlabu kulli muslimin sadiqin muwahhidin, kwani kuthibiti juu ya kitabu cha Allah na sunna za mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, hayo ndiyo malengo ya kila Muislamu mkweli, kadhalika Muislamu ambaye ni mwenye kumpwekesha Allah tabarak wa taala, yuridu ridha Allah, afanye hivyo akitaraji malipo ya Allah tabarak wa taala, akitaraji kumridhisha Allah jalla wa ala, walfawza bijannati an-na'im, na akitaraji kufaulu mbele ya Allah tabarak wa taala ili aweze kumlipa pepo aliyoiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Wa huwa matlabu almunibina walmukhbitin, lakini pia hayo ndiyo malengo ya wenye kurejea kwa Allah tabarak wa taala, alladhina yarjuna rahmatallah wa yakhshawna adhaba, wale ambao wanataraji malipo ya Allah tabarak wa taala na huruma yake, lakini pia wale ambao wanaziogopa adhabu za Allah tabarak wa taala. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabarak wa taala, tukiwa katika mwendelezo wa kuendelea kunasihiana lakini pia kufahamishana Ni wapi ambapo ndugu zetu walikosea? Basi katika makamu hii na mimi nitaendelea au nitatumia fursa hii kuelekeza baadhi ya misingi ambayo wameitumia wao, lakini hiyo misingi huwa ikitumika na watu wa bid'a. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama au simat za watu wa bid'a annahum ya'taqiduna thumma yastadillun. ايش maana hadha alkalam? Kwamba watu wa bid'a kwa sababu wao wanaegemea ni matamanio yao, hawaegemei kitabu cha Allah tabaraka wa taala, basi katika kadhaya zao huwa wanaitakidi kwanza, kisha wanafanya, kisha baadaye wanaenda kutafuta dalili ambazo zitawafikiana na yale ambayo wameyatenda. Wa hadha min a'zami ad-dalal, na msingi huu ni katika misingi ambayo imewapoteza watu wengi, lakini pia ni katika upotevu uliokuwa mkubwa. Lianna al-asla fi al-islam, kwa sababu asili katika Uislamu la budda an tatiya bidalil thumma tafahama. Katika asili katika dini ya Allah unatakiwa ulete dalili, kisha uisome, uifahamu, uielewe, thumma ta'taqid, kisha uitakidi kile ambacho tayari umeisha kipatia maelekezo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Yani la an ta'taqida thumma tadhhaba tabhath fi alkitabi was-sunna amma yuwafiqu ma i'taqadtahu, sio ukosee kwanza alafu itakidi kwenye yale makosa yako, kisha uende uanze kupekua vitabu tena, utaangalie Allah anasemaje, Mtume anasemaje, utafute yale ambayo yatakuwa ni yenye kuwafikiana na kile na lile kosa ulilolifanya. Kwa wale waliofuatilia kadhia hii ya Jai ambayo tayari jambo lake limekwisha fika mbali, tayari Waislamu wameshapasuana, tayari Waislamu wameshatengana, tayari Waislamu wanatembea na chuki, pengine wanawazungumza watu na mfano wa hayo katika mabaya ambayo yametokea kwa sababu ya kadhia hii. Lakini ukichunguza wale waanzilishi wa jambo hili hawakuwa nje ya msingi huu, na haya yalidhihiri kwa baadhi ya maneno yaliyosemwa na baadhi ya wanafunzi wao walipozinduliwa, wakaambiwa kwamba hicho kitendo si sawa. Basi akaenda Khamis Imamu kujipinda, akakusanya aliyokusanya, sababu baadhi ya wanafunzi wake wanasema kabla ya yeye hajaanza kuzungumza kwamba kwa nondo alizozikusanya Khamis Imamu haiwezekani kikundi cha Jai kikawa ni katika vikundi vya bid'a. Na kweli alivyokuja katika audio zake za mwanzo zilikuwa zinaashiria haya ambayo vijana waliyatamka. Kwa hiyo maana yake waliamini kile kitendo wanachokifanya kuwa ni kitendo cha sawa bila ya kukichunguza kwanza katika dalili za sheria. Kisha baada ya kuzinduliwa wakaenda kutafuta yale ambayo yanawafikiana na kile walichokitenda, na hawakwenda kutafuta ili wajue ni sawa walichokifanya au sio sawa. Yakulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, haya mapito ambayo wanakwenda nayo hayajaanza leo, bali ni mapito ambayo yalianza kuanzia huko zama za zamani. Kwani anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, al-insan qad ta'taqidu qadiyatan min qadaya, mwanadamu anaweza akaamini kwamba kadhia fulani ambayo imemkuta yeye au walioifanya yeye ni kadhia ambayo ni sahihi kwa upande wake, wa hiya fasida, hali ya kuwa kadhia ile anayoiamini kuwa sawa kumbe haiko sawa. Baada ya kuamini hivyo, qala fayahtaju ila i'tiqadi lawazimiha, basi itamtaka kwa sababu ameshaitakidi Ameshaamini kuwa kile alichokifanya ni sawa, basi itamlazimu yeye aweze kuamini pia yale ambayo yanalazimika kutokamana na kile ambacho amekiitakidi. Na haya anasema fatukthiru almu'taqadat indahu alfasida, hili likampelekea katika kadhia moja akawa tayari amekusanya kadhia nyingi ambazo ziko nje na sheria. Na haya yameonekana kwa ndugu zetu baada ya kuamini kuwa walichokifanya si sawa, kisha wakazinduliwa, wakaendelea kuwa na inadi, basi wakawa wakizungumza maneno ambayo yamewalazimu kwa sababu ya kile walichokiamini. Ndo hapo akawa akisikizwa Dr. Khamis Imaam anasema au anatetea kwamba hiki kikundi cha Jai ambacho kinaonekana kwa wazi kwamba ni kikundi kilichopotea haifai kukitahadharisha kwa watu. Tena anasema yani kikundi kama hiki, baada ya maneno yake aliyoyazungumza, maneno ya batili, anasema kikundi kama hiki unaweza ukakitahadharisha mbele ya watu. Hayo aliyapata baada ya kuamini kuwa kadhia ile walioifanya ni sahihi na kumbe sio sahihi, la fil kitab wala fi sunna. Lakini pia yakawa yanawatoka maneno mengine yaliyowalazimu kwa sababu ya kuamini usahihi wa hili, wakawa wanasema kwamba hakitakiwi kupigwa vita kile kikundi ili kisije kikaharibika, sababu kikiharibika kwa upande wao wanaona faida na madhara yatakuwa ni makubwa, na hii siyo sahihi kulingamana na mweko wa kile kikundi chenyewe ilivyo, kwamba ni kikundi cha bid'a, na sisi watu wa sunna tunawajibika kupambana na vikundi vyote vya bid'a vyovyote vile itakavyokuwa mpaka tutakapoviondosha. Wa nasallallahu tabaraka wa taala thabata as-salamata wa tawfiq. Lakini pia anasema al-Imam Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, wa sahibu al-bid'a, tunayasema haya au mifumo hii ambayo ilitumika na watu wa bid'a ili muweze kufahamu uzito wa jambo hili, kwamba watu wanapoamua kuzungumza basi matatizo yaliyoko katika kadhia hiyo ni matatizo yaliyokuwa makubwa. Al-Imam Shatibi rahimahullah anasema wa sahibu al-bid'ah, kwamba mtu wa bid'a lamma gharaba alayhi al-hawa, mtu wa bid'a alivyozidiwa na matamanio yake, maaljali bitariqi sunna, pamoja na ujinga wa kutofahamu njia sahihi za sunna, tawahama anna ma dhahara lahu biaqlihi huwa tariqu alqawim duna ghairihi, kwamba matamanio yalivyomzidi na akawa ni mjinga wa kufahamu njia za sunna, maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na ufahamu wa wema waliotangulia, tawahama, basi alidhania anna ma dhahara lahu biaqlihi, kwamba yale yaliyomdhihirikia yeye kupitia akili yake huwa tariqul qawim, ndiyo njia iliyokuwa ya sawa. Kama ambavyo hawa ndugu waliitakidi kwamba hiki wanachokifanya katika kadhia hii kuwa ndicho cha sawa. Mpaka leo wamesomea ayat, wamesomewa ahadith, wamesomewa akwali mbalimbali, lakini hawajapata kurejea. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamekwisha zidiwa na matamanio na njia za kufahamu sahihi wa hili hawana, na wanapoelekezwa wanaona kuwa kile walichoshikamana nacho kupitia akili zao ndio kitu cha sahihi, pasi na njia nyingine ambayo wanaiona. Famadha alayhi, basi akapitisha na kuendelea kuishi katika kadhia hiyo. Fahada bisababihi an tariqi almustaqim, akawa kwa sababu ya ujinga wake, kwa sababu ya matamanio yake yameshafunga macho yake na yameziba masikio yake, hataki kusikiza kauli ya Allah wala ya mtume wala akwali za wema waliotangulia, basi anatoka katika njia na kupotea na kupinda katika tabia hii. Nasallallahu salamata wal afia. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalam الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على سبيله واقتفى أثره وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu katika imani, tunakumbushana baadhi ya misingi ya watu wa bid'a ambao wameitumia qadiman wa hadithan, ili sisi tunapojikuta baadhi ya kadhia zinaelekeza huko tupate kujua ni namna gani mapema sana tunatakiwa kuwadiriki kabla hawajaingia moja kwa moja katika masala haya au katika upotevu wa moja kwa moja. Kama ilivyo, ndugu zanguni, miongoni pia mwa alama za watu wa bid'a, annahum idha ajazu an muqara'ati alhujjati bilhujja fayaljauna ila al-isqat wa tashwih surati ahli alhaqi biittihamihim bisu'i alkhuluq. Miongoni mwa alama pia za watu wabaya, watu wa bid'a, watu wa matamanio, tayari watu wameelekezwa katika kadhia fulani, wameshindwa. Kwa hiyo lazima watafute njia zitakazowafanya watu wasiendelee kuwasikiliza watu wa haki. Lazima watafute njia za kuendelea kuwafanya watu waendelee kuwa na wao katika batili zao. Na hizi ndio sima, alama za watu walipotea, kwamba pale wanaposhindwa kuleta hoja kwa hoja, kama ambavyo hao watetezi wa jadi walishindwa kuleta hoja za kutetea baada ya hoja zilizotolewa na mashekhe hafidhahumullahu ta'ala wasaddadahu, basi kilichofuata wakajikuta wameingia katika zile njia walizoziingia watu wa bid'a, baada ya kuwa tayari wamezinduliwa na wakashindwa kutoka katika bid'a zao, wakashindwa kutoka katika inadi zao. Kwa anasema miongoni mwa alama zao, wanaposhindwa kuleta hoja kwa hoja, basi wanakimbilia kusema kwamba wanaporomosha mashehe. Haya yalizungumzwa mwanzo, wakazungumzwa na wao, kazungumzwa na vijana wao, hadahumullah. Lakini pia tashwihi surati ahli alhaq, wanachokifanya ni kubadilisha ile sura kamili ya watu wa haki, bitihamihim bisu'il khuluq. Haya amesema sana kwamba sasa ikawa sio lete hoja za kuthibitisha unachokisema, bali wale wanaothibitisha uovu ulioufanya, njia za kwanza baada ya wao kushindwa kuleta hoja za kuwakinaisha ulichokifanya au walichokifanya au walichokifanya kabla yake yeye, ni kuanza kusema wanachokitaka ni kuwaporomosha mashehe, lakini pia na kuanza kuwajaza watu mambo ambayo yatawafanya wasiendelee kuwasikiliza. Taban walisema msiwasikilize kwa maneno yao ya wazi, na zinazotoka au maelekezo ni kitabu cha Allah, ni sunna za Mtume, zinaelekeza kwamba kitu mlichokifanya si sawa. Nyinyi mmeshindwa kuthibitisha hoja, mkaona kwa sababu mmeshindwa na matamanio yenu yayawaonesha kuwa mkirejea pengine yako maslahi mtayapoteza. Njia zilizofuata ndo hizi. Sasa hizi njia mlizozifuata ni njia ambazo walizifuata watu wa bid'a. Ndio maana wasikia vijana wao, baadhi ya vijana wao wanaenda wanasema hao hawana adabu. Haya walisema wao, baada ya kuyasema wakatangaza mkataa wao feki, hadahumullah. Lakini yote yalitokamana nini? Baada ya wao kushindwa kuthibitisha hoja zinazothibitisha kuwa kitendo walichokifanya ni kitendo ambacho kiko sahihi. Kwa hiyo haya kusema kwamba wana tabia mbaya, Ni mambo ambayo hata wao wanajua kuwa haya mfumo wanaotumia ndio mfumo waliutumia wao kipindi wako wanalingania dawa salafia, kwamba miongoni mwa tuhuma zilizokuja kwao ni kwamba wao achane nao, wana tabia mbaya, na hizi hizi ndo njia wanazileta pia kuambia vijana wao na watu wao kwamba achaneni na Akidu na Shafi na wale ambao wako nao pamoja, sababu hawana adabu. Basi thibitisheni kuweni waadilifu, ni wapi wamekukoseeni adabu? Nyinyi si mko kwamba ni ya haki, mnataka kuwaongoza watu kwa huruma zenu waelekee katika njia ya sawa ili wasifike mbele ya Allah wakiwa katika hali mbaya. Basi thibitisheni kwamba walikosea, walitukosea adabu katika hiki na kile. Vijana wao tunawauliza, hebu leteni ni wapi wamewakosea adabu mashehe? Majibu ni kwani wewe hauoni, wewe hausikii? Shida ni nini? Walishaambiwa msiwasikilize. Kwa yale wanaoyazungumza wale mashehe waliosimamia kadhia hii, kwao ndio maneno ya sawa. Naudhu billahi min hadhihi tariqa. Allah tuepushe na njia hizi. Ushindwa kusikiliza haki ambayo imetokamana na Qur'ani na Sunna, unaenda kusikiliza maneno matupu na unayaamini na unayafanyia kazi. Hadha dhalalu mubin, huu ni upotevu uliokuwa wazi. Lakini pia min talbisatihim, miongoni mwa talbisi ambazo wanazitumia, annahu idha hadharta min ahli albid'i wal ahwa, kwamba unapochukua maamuzi, maulama walipokuwa wakichukua maamuzi ya kutahadharisha watu wa bid'a basi na watu wa matamanio, yaquluna haula yasubuna alulama, wanasema hao wanawatukana wana wazuoni. Hapana, amekosea. Swala la kukosea ni la kila mtu, na swala la kukosolewa pia ni la kila mtu, kwamba anakosolewa vyovyote vile alivyo, na kumkosoa alipokosea katika sheria sio kumvunjia adabu wala sio kumtukana, bali yeye akiendelea kuwa na inadi, yeye ndiyo anakuwa amemkosea adabu Allah tabaraka wa taala, na amekosea adabu sheria ya Allah, na amewakosea adabu watu wa haki katika hilo. Haya maneno au huu mfumo ambao wanakwenda nao mpaka leo wa kusema kwamba wanawatukana wanazuoni, wanawatukana mashehe zetu, wamewageuka mashehe zetu na mfano wao, ni mfumo ambao haujatokea leo wala jana, bali ni mfumo umetokea zamani na leo pia unaendelea kutumika, wameurithi kwa watu wa bid'a. Yaqulu al-Imam Abu Nasri As-Sijizi rahimahullahu ta'ala, anasema anna kulla man yukhalifuhu, kila ambaye amekwenda kinyume na ufahamu wa wale mashehe zao ambao wao wamekwenda kinyume tayari na ufahamu wa wema waliotangulia, nasabuhu ila sabil ulama, basi wanamuingiza, wanamnasibisha kwamba yeye ametukana wa ulama. Kwa haya ni mambo ya zamani. Kwa nini wanasema hivyo? Liyunfira quluba alawami anhu, wanasema jamani, hawa wanawatukana wanazuoni, wanawatukana mashehe zetu, wanawavunjia adabu mashehe zetu. Malengo ya haya maneno si ili watu tu wasikie hilo, hapana, bali malengo ni kuwafanya wale watu wa kawaida ambao hawajaingia katika elimu na wale ambao tayari wako mikononi mwao waendelee kuwachukia wale ambao wanawabainishia jambo la haki. Waqarafuhu, hawakuishi hapo, bali wakawatuhumu biaqawil, kwa maneno ambayo la yaqulu biha, hawayasemi hayo maneno, wala ya'taqiduna biha, wala ya'taqiduha, wala hawaitakidi kwamba wanapokuwa tayari wameamua kusema mashehe wametukana, leteni matusi ya hao waliowatukana, hayapo. Ila wewe hauoni neno, hauoni sio dalili. Hebu mimi sijaona na sijasikia, niletee sehemu ambayo Shafi au Akidu au wale ambao waliwaunga mkono katika kadhia hii kwamba wamesema hivi na hivi ni kuwatukana mashehe, hawatopata ila an takuma saa. Kama wanayo walete, walete, afu tuwarejee wale mashehe kwamba jamani, hapa mliwatukana, Tuone kama hawatorejea. Lakini pia nyuma ya maneno hayo yako mengi ambayo wanazushiwa. Malengo makubwa ni kusema uongo, kwa sababu tayari ukishashindwa kutetea hoja lazima utafute njia zitakazokutia nguvu ili uendelee kuwa na kikundi ambacho utaendelea kukipoteza. Ndugu zangu katika imani, maneno ya kuyazungumza katika kadhia hii ni mengi, lakini bado tutaendelea kusema kuwa Khamis Imaam na kila ambaye alimuunga mkono katika hili walikosea katika kadhia ya Jai, na wataendelea kubainishiwa mpaka yani wao wafanye wanaoyaweza. Wameweka mkataa, wameenda si wamewambia vijana mara hawa na hawana adabu, mara wamewageuka, na wataendelea kwa sababu ya kile ambacho kitawalazimu kwa maneno waliyofanya, wataendelea kuzusha kidogo moja baada ya nyingine, na wasipojirudi watatoka katika njia moja kwa moja. Asallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo ninarudia kwamba wasia wangu ni kuendelea kuthibiti katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lolote litakalokuja halijawafikiana na haya, tutalipiga vita kwa uwezo wetu tuliokuwa nao, na yoyote vyovyote atakavyokuwa tutampiga vita, hata kama wote watakukimbia tukabaki ni sisi wenyewe. Lakini madama tupo katika haki, tutaendelea kupambana hata yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Wa nas'alu Allah salamata wa thabat. Wallahu a'la wa a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillah.